Chama cha Ukombozi wa Watu katika jimbo la Tigray TPLF Ethiopia kimepuuza tangazo la kusitisha vita lililotolewa na serikali kuu mjini Addis Ababa siku ya Jumatatu. Badala yake, chama hicho kimeapa kuendeleza mapambano hadi pale kitakapowafurusha kikamilifu wanajeshi wa Ethiopia kutoka jimbo hilo. Afisa mmoja wa serikali ya mpito katika jimbo hilo amesema maafisa wao wameyakimbia maeneo yao kufuatia mashambulizi ya waasi wanaosogelea mji wa Mekelle. Afisa ambaye hakutaka kutambulishwa aliliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba jimbo hilo halina serikali kwani afisa wa mwisho wa serikali ya mpito pia amekimbilia usalama. Mapema siku ya Jumanne, wapiganaji wa chama cha TPLF walisema wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa jimbo Mekelle. Awali, serikali ya shirikisho la Ethiopia chini ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ilichukua maamuzi ya upande mmoja ya kusitisha mapigano. Vita vya Tigray vimekuwa vikiendelea kwa takriban miezi 8. Wiki iliyopita wapiganaji wa TPLF walianzisha mashambulizi makali wakati serikali ya Addis Ababa ilipokuwa ikifanya uchaguzi katika majimbo mengine isipokuwa Tigray. Msemaji wa TPLF amedai watafaulu kulifurusha jeshi la Ethiopia kutoka jimboni mwao kwa muda mfupi ili wakazi wa jimbo hilo waweze kufanya kazi zao kama kawaida. Serikali kuu ya mjini Addis Ababa haijatoa tamko kuhusu taarifa ya TPLF kukamata mji wa Mekelle, na msemaji wake Dina Mufti hata anakanusha kuwepo kwa vita, akisema kinachoendelea ni kupambana na wahalifu.